Shetani ashangae, nitamwimbia Bwana, shetani ashangae. Mpenzi mtazamaji wa KKKT Ebeneza Shinyanga, ninakuletea kipindi hiki ambacho kinaitwa Kioo cha Wiki, ukiwa nami Jacqueline Jeffries. Nikuletea hichi kioo cha wiki ambacho kinakuangazia matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea wiki nzima. Yawezekana uliyakosa na kuweza kuyapata. Aha, utayapataje? Niko hapa kwa ajili yako. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Nenda pale kasearch KKKT Ebeneza Shinyanga, utatupata pale. Nenda kaweke comment yako, kaweke like yako, subscribe, lakini pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Na sisi tunasema tutabarikiwa sana. Lakini mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo imekuwa ni siku njema na takatifu mbele za Bwana. Ninakuletea wadhamini wetu wanaotudhamini katika kipindi hiki cha Kioo cha Wiki, wakiwa wanaitwa Sabena Food Tanzania, na wanatuletea bidhaa mbalimbali mzuri ambazo zinatumika sana majumbani. Wanaona uhakika wanatuletea vitu gani? Wanatuletea mchele mzuri, mchele wa katani unaojua ni mchele ambao tunasema ni grade 1. Kwanza umenyooka, ukipika ukatikatiki ya mchele wao ni mzuri sana. Lakini pia wanaunga wa sembe kwa ajili yako, wanaunga wa dona kwa ajili yako. Wanafanya delivery popote mkoani, ndani ya mkoa huu wa Shinyanga wanakufanyia delivery popote na inakufikia kwa uaminifu zaidi. Na unaweza ukawapata wapi? Wapigie kwenye namba hizo zinazopita hapo chini, watakuhudumia kwa haraka zaidi sana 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 sana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hawa watu wanapatikana hapa hapa Shinyanga mjini, maeneo ya daraja la Mohamed, katika eneo linaitwa Mshikamano. Wapigie simu, uwasiliane nao, jipatie chakula bora na nadhifu kutoka kwao. Mpenzi mtazamaji, tumerudi tena hewani. Tuko sambamba, tuko pamoja, tunaendeleza hili gurudumu la Kioo cha Wiki ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili, muda ni saa 3 kamili. Usiende mbali, usiweke mbali simu yako, uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii yote ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Tuko pale, ni jina ni moja tu, andika KKKT Ebeneza Shinyanga. Nenda pale comment, ulike, lakini pia ushare. Nimekuja wakati huu na kioo cha wiki namba 1. Kioo cha wiki namba 1 kinakwambia ni Morning Glory. Aha, tunaposema Morning Glory, kawaida yetu tunasema anza na Bwana, anza siku yako na Bwana. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, siko peke yangu hapa studio, niko na mtumishi wa Bwana. Aha, niko na mtumishi wa Bwana, nitamkaribisha hapa, atakuja kutupa 1 2 3 katika kioo cha wiki namba 1 ambacho kinazungumzia Morning Glory. Karibu sana mtumishi. Kuwa na mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Paulo, karibu sana.
Asante sana.
Aise mwinjilisti, umependeza.
Amina, asante sana.
Umependeza sana.
Asante sana.
Karibu. Leo ni siku ya Jumapili, na katika siku ya Jumapili leo waga tuna kioo cha wiki ambacho tunakirusha mida kama hii ya saa 3 za usiku. Na nimekukaribisha hapa uweze kutuambia habari za Morning Glory. Kama tulivyosema, kioo chetu namba 1 cha wiki ni Morning Glory. Labda ni kuna watu hawaelewi Morning Glory ni nini, lakini pia kwa wao wanawezaje kufanya hii Morning Glory kama nilivyoitambulisha kwamba anza na Bwana inamaanisha nini? Maybe unaweza kutuambia, kutuelezea kidogo.
Asante sana.
Yeah.
Morning Glory ni anza na Bwana. Anza na Bwana maana yake unaanza kuisemea siku yako. Tunajua ya kwamba siku imebeba baraka za mtu. Siku imebeba mafanikio ya mtu. Sasa tunaposema kwamba anza na Bwana, maana yake Mungu anapokupa neema ya kuamka asubuhi, unapokimbia madhabahuni pa Bwana, maana yake unakuja kuianza siku yako pamoja na Bwana. Jambo la kwanza unamshukuru Mungu kwamba Mungu, asante kwa kunipa siku ya leo. Unapokuja madhabahuni pa Bwana, maana yake unakuja kumshukuru Bwana, jambo la kwanza.
Okay.
Unapomshukuru Bwana, jambo la kwanza unapomshukuru Mungu, maana yake sasa hata sasa unapotoka kwenda kwenye majukumu mengine ya kila siku katika kazi zako mbalimbali, Unakuwa na siku njema iliyobarikiwa na Mungu.
Kabisa.
Ndiyo.
Okay. Asante sana mtumishi wa Bwana kama ulivyotuambia. Naamini wewe unayenitazama wakati huu kwamba ulikuwa na utata kwenye habari ya Morning Glory, mtumishi ameiweka sawa. Na Bwana, unaweza kutuambia kwamba hii Morning Glory waga inafanyika wakati gani?
Morning Glory inafanyika kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili asubuhi.
Asubuhi. Okay. So mpenzi mtazamaji unayenitazama wakati huu, nenda pale kwenye YouTube channel yetu, angalia KKKT Ebeneza Shinyanga, utaangalia, utakutana na habari nyingi zinazohusiana na Morning Glory ambayo sisi katika ushirika wetu wa Ebeneza tunaianza saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili. Lakini mtumishi wa Bwana, wiki hii tulikuwa na mtumishi ambaye aliweza kunena pamoja nasi kuanzia hiyo Jumatatu.
Ndiyo.
Na sijui unaweza ukatusaidia kuzungumza kidogo kwa juu alisemaje, maana hawa watu waga tunafanya kazi ya kuwajuza kidogo, tunawapa utamu afu tunawanyang'anya waende wakacheki kule YouTube kuna nini.
Okay.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu alikuwa na somo zuri sana. Lilikuwa linazungumzia nguvu ya mauti kuishinda kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani.
Nguvu ya mauti kuishinda kwa njia ya imani. Mtumishi wa Mungu alizungumza akasema kwamba tunafahamu ya kwamba kuna mauti ya njia ya aina mbili. Mauti ya kwanza, kuna mauti ya kufa, yani kule kufa kabisa kwamba mtu anakufa na anazikwa kimwili. Lakini mauti ya pili ni kufa kiroho. Unaweza ukawa unatembea lakini huku kiroho, huku ndani umekufa.
Umekufa.
Unafanya kila jambo haliendelei, unafanya hiki hakiendi, unapambana huku na kule hakiendi. Maana yake umekufa katika ulimwengu wa roho.
Wow.
Sasa mtumishi wa Mungu alizungumza akasema kwamba mauti inashindwa kwa njia ya imani. Kwa hiyo imani ni kitu cha msingi sana kwenye maisha ya mtu, kwa sababu imani kinasababisha ushindi kwenye maisha ya mtu. Imani inaleta ushindi kwenye maisha ya mtu, inaleta ushindi kwenye familia, inaleta ushindi kwenye kazi za mtu mbalimbali, inaleta ushindi kwenye kila jambo unalolifanya. Imani.
Imani.
Na kitu kingine, imani inavuta mambo ambayo unayotamani kuyafanya wewe. Imani inavuta, yani imani ni kama sumaku, kile nikifanyia kwenye maisha yako.
Kitu unachokitamani.
Kwa hiyo unapokuwa na imani, ile imani inavuta hayo mambo unayamiliki, yanakuwa ya kwako.
Okay. Kwa hiyo unataka kusema kwamba unapokuwa unaamini, yani kama tuseme naamini au ninatamani kuwa na kitu fulani ila siwezi kukipata nisipokuwa na imani.
Yeah, huwezi kukipata usipokuwa na imani, kwa sababu hata Waibrania sura ya 11 mstari wa 6 inazungumza, inasema kwamba amwendeaye Mungu, jambo la kwanza naamini ya kwamba yeye yupo.
Nisipokuwa na imani. Oh.
Kwa hiyo kwenye maisha haya tunayoishi hakuna mwanadamu yeyote aliyewahi kumuona Mungu, lakini kwa imani tunaamini ya kwamba Mungu yupo.
Mungu yupo.
Na hata tunapokuja kanisani tunaamini ya kwamba tunaenda kwa Mungu, japo Mungu kanisani tukija hatumuoni kwa macho, lakini tunamuona kwa vitendo, matendo anayotufanyia tunamuona Mungu.
Tunamuona Mungu.
Ndiyo.
Amina. Kwa mpenzi mtazamaji unayenitazama, nina furaha kusema kwamba kwa imani kila kitu kinawezekana. Kama alivyotuelezea mtumishi, ameelezea vizuri, lakini ili uweze kuyapata vizuri, nenda pale kaandike, nenda YouTube kaandike KKKT Ebeneza Shinyanga, utaweza kupata haya mambo yote ambayo mtumishi aliweza kuyaongelea kwenye Morning Glory, akiwa anaelezea ni namna gani utaweza kuyashinda mauti kwa njia ya imani. Mama wewe unaiteseka huko nyumbani, unatesekea ndoa, unatesekea watoto, hauna mtoto, mtoto anakuchanganya, mambo kibao, wewe kaka, wewe dada, hauna kazi, hauna ajira, unawaza mimi nitafanya. Kwa imani tunasema tutafanikiwa, au kwa imani tutapata. Mtumishi ametuambia usipoamini hautapata, si ndio?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tuamini jamani, tuamini tutapata. Na kwa watu ambao wameshapata wanasema hakikisha unaamini, kwa sababu tunaamini Mungu yupo na yeye ndo anatoa kwa wakati wake tutapata. Kwa kweli mtumishi, mimi niseme ninakushukuru sana Na Mungu akubariki.
Asante sana. Amen.
Uwe na wakati mwema.
Amina.
Uzidi kubarikiwa sana.
Asante sana.
Karibu tena.
Asante sana.
Asante.
Amen.
Mpenzi mtazamaji unayetutazama wakati huu, tunasema asante kwa wakati ambao umeweza kuwa pamoja nasi. Tunaomba uende pale YouTube kwenye channel yetu, ukalike, ucomment, ushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Tunapoenda break time kidogo, ni kuache na wadhamini wetu wanaotudhamini katika kipindi hiki cha Kioo cha Wiki kinachokuijia kila siku ya Jumapili muda wa saa 3 usiku. Wadhamini wetu wanaitwa Sabena Food Tanzania, ambao wanakuletea bidhaa nzuri sana ikiwa ni mchele wa katani, mchele ulionyooka. Wanakuletea unga wa sembe, wanakuletea unga wa dona. Wapigie simu kwa namba inayopita hapo chini, watakuhudumia kwa haraka zaidi tofauti na watu wengine. Karibu uende pamoja nami. Mpenzi mtazamaji, tumerejea baada ya kutoka mapumziko mafupi. Tunaendelea na kioo chetu cha wiki ambacho kinakuangazia matukio mbalimbali ambayo uliweza kutokea wiki nzima kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya leo ya Jumapili. Na wakati huu tunaangazia kioo ambacho kinaendelea. Kioo chetu cha wiki tunasema ni kioo cha wiki namba 2. Mpenzi mtazamaji, guess what? Yeah, tuna mgeni ambaye anakuja kutuelezea ni nini kinaendelea katika kioo cha wiki namba 2 kinachoongelea habari za jumuiya. Aha, habari za jumuiya tukiwa na mgeni wetu hapa. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Yeah. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba niko na mgeni ambaye tutaenda kuzungumzia habari za jumuiya. Aha. Mgeni wangu ama niseme mtumishi wa Bwana, karibu sana.
Asante sana ndugu.
Umebarikiwa.
Asante sana host.
Na mtumishi wa Bwana ataenda kutuelezea au ataenda kutuambia majina yake yote matatu, lakini pia baada ya hapo atatuambia kwanza ni nini maana ya jumuiya. Karibu mtumishi.
Asante sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Gerard Rogers Mshana.
Yes.
Ni mwinjilisti wa hapa kanisani, Ebeneza Kanisa Kuu.
Oh. Yeah, so tuko na mwinjilisti Ops, najua wewe unayenitazama wakati huu utaenda kuenjoy, eh? Unajua wainjilisti wachungaji wanajua mambo mengi. Tumsikilize anatuambiaje ni nini maana ya jumuiya.
Maana ya jumuiya, jumuiya ni mkusanyiko wa Wakristo wote ambao tulionao hapa kanisani kwa ajili ya kuweza kujifunza neno la Mungu.
Okay.
Ndio.
Na kuna mtu mwingine labda anawaza, umesema ni mjumuiko wa watu ambao wapo kanisani. Je, kama mimi niko naishi Old Shinyanga huko, sijui mimi naishi Kishapu, siko karibu na kanisani, sasa mimi sina jumuiya au inakuwaje?
Wale wanaoishi katika maeneo mbalimbali, kwa mfano ukisema Kishapu, Kishapu ni mbali, maana kule Kishapu pia kuna makanisa. Na maana kwamba Wakristo wa kule wanasali kwenye jumuiya za kwao kule. Na maana kwamba tukisema kwa hapa kwetu Shinyanga, kwa mtu ambaye anaishi labda Mwalugoe, labda anaishi Ndembezi, akawa anatamani kuja, anatamani jumuiya, labda hajapenda kusali pale Ndembezi, akatamani kuja kusali hapa kanisani.
Ndembezi,
Hapa kanisani pia tuna jumuiya, ndio tunasali hapa.
Na jumuiya. Okay, lakini ninavyosikia ama sijui niseme ninavyojua, ninavyosikia.
Ndio.
Okay, najua kuna jumuiya nyingine ambazo kuna tofauti. Nasikia sijui kuna jumuiya ya Sayuni, sijui jumuiya ya nini nyingine?
Kuna jumuiya Kristo Mfalme, kuna jumuiya Ngokolo A, B na C, tuna Bethlehemu Uzunguni, tuna Kanani Kambarage.
Kristo Mfalme. Aha. Ya kusona hao wanakuwa ni washirika wa hapa hapa kanisani.
Ni wote ni washarika wa hapa.
Okay. So mpenzi mtazamaji, wewe unayenitazama wakati huu usije ukasema mimi niko mbali na kanisa sitasali jumuiya. Huko nyuma, huko kwenye tunasema ni kata, vitongoji, kuna jumuiya ambazo ukasali. Kuna jumuiya ya Kristo Mfalme, kuna jumuiya ya Sayuni, kuna jumuiya ya kanisani, ya na jumuiya mbalimbali. Lakini mtumishi wa Bwana, utusaidie kutuelezea. Unajua kuna watu tunaenda jumuiya, tunaenda saa 12 tunarudi, tunaenda tunarudi, tukirudi saa 1 tunajua tena jumuiya inafanyika weekend, Jumamosi.
Ndio. Ndio, Jumamosi saa 12 kamili mpaka saa 1 asubuhi.
Mpaka saa 1. Unaweza kutuelezea faida za jumuiya?
Kwanza kabisa faida za kuhudhuria kwenye jumuiya, kuna faida nyingi sana. Faida ya kwanza ni kujulikana au kujuana na Wakristo wenzio.
Okay.
Hili ni jambo la kwanza. Wanakufahamu kwamba huyu ni Mkristo wetu, anaishi nyumba fulani. Faida ya pili, Utakapopata tatizo au utakapopata shida yoyote iwe ni ngumu, wanajumuiya wenzako wanakuwa ni rahisi sana kukusaidia na kuleta taarifa usharikani kwamba huyu ni mwenzetu, anaweza, ni mwenzetu amepata shida, anahitaji msaada.
Tukamsaidie. Okay, kwa hiyo utapata msaada wa haraka ukiwa kwenye jumuiya.
Unapata msaada wa haraka ukiwa kwenye jumuiya.
Jamani, zile shida tunazopataga tukiwa huko nyumbani, twende jumuiya. Ama unasemaje mtumishi wa Bwana?
Ni kweli, lakini pia kuna wale ambao unaweza ukapata tatizo la msiba au umefiwa na mtoto wako, umefiwa na baba, umefiwa na mama, lakini unakuta yule mama alikuwa hahudhurii kanisa, jumuiya, na pia kanisani hahudhurii, hana bahasha.
Jumuiya. Haudhuri.
Siku anapokuja kufariki, kwenye kitabu cha analysis book ya usharika haonekani. Kwa hiyo anakuja anazikwa kwa aibu ambayo sio sawa.
Haonekani. Kwa hiyo hapo bwana umeongelea na kitu kingine kwamba unatakiwa ujulikane jumuiya, kanisani, uwe na bahasha pia. Kwa hiyo kama mtu hajulikani kanisani, jumuiya, bahasha hana, anazikwa akitokea labda amefariki au ndugu yake amefariki, kupata msaada inakuwa ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto. Hata kama ni ndugu yake amefariki, labda alikuwa hasali, ina maana kwamba sisi kama watumishi tutahudhuria pale kuonyesha tu kwamba huyu ni Mkristo mwenzetu amepatwa na jambo, lakini tutahusika kuongoza tu sala ya kawaida na mambo mengine yanaendelea. Lakini zile huduma ambazo wachungaji wanazozitoa kwamba wanavaa yale majoho, wanamzika mtu kwa heshima, hiyo inakuwa haipo.
Kwa sababu walikuwa hatambuliki.
Hayuko nje ya kundi, atambuliki.
Kama ulivyosema bahasha, masuala ya bahasha. Unajua watu wengi hatujui hizi bahasha. Leo umeongea, tujadili, tusaidie kufafanua. Kuna uhusiano gani kati ya bahasha na jumuiya, au tuongelee tu bahasha ni nini? Yaani unajua mtu mwingine anasema bahasha sinaweka sadaka natoa. Hem, tusaidie, bahasha ni nini?
Zile bahasha tunapoziweka zinakuwa zina namba ya kila Mkristo. Na ile bahasha kuna ndani kuna utumbo minne, kuna ahadi. Ule utumbo wa ahadi unaweka ahadi yako wewe na Mungu, kwamba mimi kwa mwaka ninamwahidi Mungu kumtolea milioni 1. Ina maana kwamba ile ahadi yako kwa mwaka mzima utakuwa utoe milioni 1 ukamilishe.
Okay.
Lakini pia kuna bahasha ya jengo, ile inahusisha masuala ya maendeleo ya usharika.
Oh, okay.
Umeona eh? Alafu kuna utumbo ambao ni wa utumishi, ile inahusisha masuala ya yote ya kitumishi katika kuwalipa watumishi mishahara yao, kile kitumbo cha chekundu ambacho kimeandikwa utumishi. Lakini pia kuna utumbo ule wa kijani ambao unaitwa imarisha usharika. Ule utumbo ina maana kwamba Wakristo wakiutumia vizuri wanaimarisha mfuko wao wa usharika. Hata kama kuna jambo linaweza likatokea la dharura, ule mfuko unakuwa una pesa ya kutosha.
Okay.
Ndio.
Kwa mfano kama mtu kama hiyo bahasha hiyo umesema, maana kuna watu wengine wanawaza huko wanaonitazama wanasema utumbo ni nini? Jamani mpenzi mtazamaji unayenitazama wakati huu, kama una bahasha najua unaelewa utumbo ni nini, ila kama hauna bahasha hauelewi utumbo ni nini. Utumbo ni zile bahasha ndogo ambazo ziko ndani ya ile bahasha kubwa, si ndio mtumishi?
Ndio.
Ya, kwa hiyo je, kwa hiyo ile bahasha ya kijani ambayo umeongelea, bahasha ya nini?
Imarisha usharika.
Imarisha usharika, kwamba linapotokea jambo la dharura limetokea kanisani, kwa hiyo ile pesa ndio inayotumika kusolve lile jambo.
Ndio. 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 Kwa sababu kuna asilimia pia, tukumbuke kwamba kuna asilimia ambazo zinaenda diocese.
Okay.
Kwa zile asilimia zinapofika kule, ile ile pesa inayobaki inafanya majukumu ya hapa usharikani.
Ya hapa usharikani, okay.
Kwa mfano, naweza tukapokea wageni ghafla kutoka labda Dar es Salaam, wamepita tu kutusalimia, tunashindwa namna kuweza kuwatunza hata maji.
Wanataka maji ya
Yeye wanataka maji, kuwatendea ule ukarimu. Vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ile bahasha ndiyo kazi yake.
Ndio kazi yake.
Jamani, na mtumishi, na hapa tulipo tupo kanisa kuu, wageni ni wengi eh?
Ni wengi sana. Kila wiki wageni wanaingia.
Wewe ambaye huna bahasha wewe. Wewe ambaye hutoi kwenye hiyo bahasha ya kijani, utasababisha wageni hawaji kanisani kwetu kwa sababu wanakosa maji. Jamani, kachukue bahasha, kachukue bahasha ukajaribu au by the way ukamjaribu Mungu wako uone kama hata kubariki zaidi, au nimekosea?
Ni kweli kabisa.
Yeah, so Niseme asante sana mtumishi wa Bwana, na nategemea au ninatumai wapenzi watazamaji wanaonitazama wakati huu wameelewa ni nini maana ya jumuiya na kuna faida gani katika kuishi katika jumuiya.
Miss Osti. Asante sana.
Lakini kitu zaidi ambacho umeongeza cha thamani kubwa ni suala zima la bahasha. I say bana, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Ubarikiwe mno.
Amina.
Karibu tena.
Asante sana.
Yeah. Na mpenzi mtazamaji unayenitazama wakati huu, nilikuwa na mtumishi anaitwa mtumishi wetu anaitwa Gerald, ambaye tulikuwa naye tunamuita mwinjilisti Gerald, ambaye anahudumu katika kanisa kuu hili hapa la Shinyanga Ebeneza. Na wakati huu tunapoenda break time, tunapoenda mapumziko, ni kuache na tangazo letu la wadhamini wanaotuletea kipindi hiki au wanaotudhamini katika kipindi hiki. Lakini kabla ya hapo nikwambie wewe, nenda pale kwenye mitandao yetu ya kijamii zaidi, nenda YouTube, andika KKKT Ebeneza Shinyanga, like, comment pale, share. Lakini pia kama hauja subscribe, my dear, go there and subscribe for us, na tutakuwa blessed kwa hicho kitu ambacho unakifanya. Tuko na wadhamini wetu ambao ni Sabena Food Tanzania, wanakuletea unga wa sembe, unga wa dona, wanakuletea mchele aina ya katani grade 1, wanauza kwa jumla na rejareja, lakini wanafanya delivery kokote uliko, bidhaa inakufikia kwa ubora zaidi. Wapigie kwa namba zinazopita hapo chini wakufanyie mambo ambayo wewe yatakushangaza. Tutarudi tena baadaye. Mpenzi mtazamaji unayenitazama wakati huu, nimerudi tena kwa nguvu ya nini? Kwa nguvu ya watu wanaitwa Sabena Food Tanzania, wanakuletea unga wa sembe, wanakuletea unga wa dona, wanakuletea mchele aina ya katani. Wanafanya free delivery kwa mkoa wa Shinyanga, lakini pia na mikoa ya jirani wanatuma popote uliko, mzigo unakufikia. Watafute kwa namba inayopita hapo chini na watakuletea mzigo wako mpaka nyumbani. Lakini pia wanauza jumla na rejareja. Wanapatikana wapi? Wanapatikana maeneo ya Shinyanga mjini, kule eneo linaitwa Daraja la Mohamed, linapatikana maeneo ya Mshikamano. Lakini pia mpenzi mtazamaji unayenitazama wakati huu, nenda pale YouTube andika KKKT Ebeneza Shinyanga, utaona chaneli yetu pendwa, like, comment, share, lakini pia usisahau kusubscribe. Yeah. Na wakati huu ninakuletea kipindi cha Kioo cha Wiki ambacho ni tunaangazia kioo cha wiki namba 3. Kioo cha tatu kinaenda kuzungumzia nini? Kinazungumzia mfungo. Na ndani ya mfungo kuna nini? Nenda pamoja nami, lakini utakuwa pamoja na mgeni. Tuko na mgeni hapa studio ambaye atakuja kutuelezea ilikuwaje ikawa kawaje. Karibu.
Asante sana.
Ya, karibu sana theolojia.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji unayetutazama wakati huu, niko pamoja na mgeni wangu, atajitambulisha yeye ni nani kwa majina yake matatu na tutaanzia hapo. Karibu.
Majina yangu ninaitwa Ibrahim Kija Sai, ni mtheolojia, niko hapa Ebeneza Kanisa Kuu.
Yes, ni mtheolojia tuko naye hapa Kanisa Kuu Ebeneza. Yeah. Ataenda kutuambia mfungo ulikuwaje, lakini mfungo ulikuwa unaozungumzia nini na walikuwepo na nani kwenye huo mfungo, tulikuwa na nani? Kwa mgeni wangu mtumishi wa Bwana, tunaomba utusaidie kwamba huu mfungo ambao wengi waliusikia, kuna ambao hawakuhudhuria waliusikia, ulikuwa unahusiana na nini?
Mfungo wetu ulikuwa unahusu mambo muhimu makuu kama matatu. Jambo la kwanza tulikuwa ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya miezi yote iliyopita ya mwaka huu, lakini kipekee kuweka mbele za Mungu mwezi ambao tuko sasa, ambao ni mwezi wa 10. Lakini pia tulikuwa tunazungumzia kuhusu suala la kuombea mwaka ujao na miezi iliyobakia hapo mbele. Hasa hasa kumekuwa na roho za ajali zinatumwa hasa miezi ya 12. Kwa hiyo tulikuwa tunafunga kwa ajili ya mambo hayo.
Yes. Oh. Mpenzi mtazamaji, umesikia kitu hicho? Mimi nimepigwa nikahisi kama kuna kaubadili fulani. Mtumishi wa Bwana, ni kwamba huu mfungo ambao mnaufanya wa kuombea miezi iliyopita, kuombea kuombea miezi iliyobaki, lakini pia kuombea hizi roho za ajali, ni inafanyika mara moja kwa mwaka au inakuwa inafanyika mara ngapi?
Mifungo tunakuwa nayo mara kwa mara, hasa kila miezi, kwa sababu ni jambo muhimu, kwa sababu tunapofunga kwa asilimia kubwa tunaamini kwamba tunapokea maono kutoka kwa Mungu ambayo yanatuelekeza nini cha kufanya, lakini kugundua hata mambo yajayo. Tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana, tumemwona Mungu akiwafunulia watu mambo makubwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi, kuna shuhuda nyingi tumezipokea kutoka kwa watu wakisema kwamba kupitia mfungo wamegundua na mambo mengine. Mengine walitushirikisha na yakatokea, tukayaona kwa macho kweli kilichozungumzwa ndicho kinachotokea.
Wow, kumbe kufunga kuna faida. Ukimsikiliza vizuri mtumishi wa Bwana, kufunga kuna faida. Lakini katika huu mfungo kuliambatana na maombi na mahubiri.
Ndio.
Na unaweza kutuambia kulikuwa na mhubiri alikuwa ni nani?
Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Enos, huyu mwalimu professional kabisa. Kwa hiyo alikuwa anatupitisha kwenye mahubiri mazuri kabisa ambayo yaliendelea kutusaidia, hasa hasa yalikuwa yanahusu masuala ya mauti na kifo. Kwa hiyo akawa amefafanua juu ya aina ya vifo. Kuna vifo vya aina nyingi, kuna kifo cha kiroho, kuna kifo cha kimwili. Kwa hiyo kuna watu wanaishi angali wamekufa, kuna watu wanatembea lakini ukimuona yuko hai kumbe amekufa. Kuna watu wana vifo kwenye kazi yao hawafanikiwi. Ni hii yote inasababishwa na nini? Kwa sababu kifo kimetenganisha wao kati ya kazi zao na wao.
Okay. Kwa hiyo kuna hiyo roho ambayo inafatiza na mfungo na maombi na imani yalikuwa yanalenga sana katika kuvunja hizo roho za mauti.
Ndio.
Aisee, kwa kweli niseme watu ambao waliweza kuhudhuria katika maombi haya walibarikiwa sana. Na mtumishi wa Bwana, huu mfungo ulikuwa unaanza saa ngapi? Labda au ulikuwa unaisha saa 12 au saa 6 mchana, au ulikuwa ni mfungo wa hizo siku tatu kavu?
Huu mfungo ulikuwa wa siku tatu na tulikuwa tunaanza kufunga kuanzia asubuhi na tulikuwa tunafungulia saa 1:30 jioni kila siku kwa siku zote tatu, na siku ya tatu tulihakikisha kwamba tuliunganisha na maombi ambayo tulimaliza saa 4 usiku.
Usiku. Wow.
Yeah.
Kwa ni kama kanisani kulikuwa na habari ambayo inazungumzia mfungo na maombi peke yake.
Mfungo, maombi pamoja na neno la Mungu.
Na neno la Mungu. Amenikumbusha ilikuwa ni mfungo, maombi, lakini pia kulikuwa na neno la Mungu. I say ambao waliweza kuhudhuria katika siku hizo tatu, nasema Mungu awabariki sana. Lakini kama ulishindwa kuhudhuria, basi usife moyo wala usikate tamaa. Mungu bado anakupenda, na kama alivyosema mtumishi wa Bwana, haya maombi, hii mifungo ipo kila mwezi wanafanya, lakini mara kwa mara wanafanya mifungo hii kwa ajili ya kutusogeza karibu na Bwana. Ndio mtumishi?
Ndio, hii inatusaidia sana, na niwaalike hata watu wengine wafike, kwa sababu unapokuwa umefunga ndio Mungu anakuwa karibu na wewe, anakufunulia. Labda nitoe ushuhuda huyu. Kuna dada mmoja amenishirikisha katika huu mfungo, akasema kwamba tulipofunga tu, akasema mtumishi, nimeonyeshwa kulikuwa na mtu ni mgonjwa wa muda mrefu, alikuwa amefanywa operation mgongo na alikuwa na maumivu makali mahali fulani, lakini akaniambia nimeonyeshwa huyu mtu akiwa anazikwa. Aliponiambia hivyo nikasema pengine Mungu amekuonyesha kabla ya tukio halijatukia, lakini tutaendelea kumuomba Mungu, lakini hatutapingana na kile alichopanga Mungu. Na kweli kufikia jana alikuwa baba yule amefariki, na akanipigia simu kwamba kweli amefariki yule kule, kumbe amekijua kile kitu mapema. Kwa hiyo unaweza ukayatambua mambo yako na kuyakwepa mapema, ili hali tu ukijitahidi sana kumsikiliza Mungu na ukafunga na kuomba, kwa sababu Mungu anakuwa karibu na wewe, anaweza kukuletea taarifa zote.
I say, kwa kweli mtumishi wa Bwana niseme ninashukuru sana, na kwa niaba ya watazamaji wanaotutazama wakati huu niseme kwa haya machache na mengi kwa imani tunasema kwamba tumefunuliwa vitu mbalimbali, kwamba kuna watu ambao tulikuwa hatujui, na sio mimi peke yangu, yawezekana na wewe mtazamaji ulikuwa hujui kwamba unapofunga unaweza kuona vitu ambavyo viko mbele yako vinakuja, aidha ni vizuri au sio vizuri, na kama ni vizuri basi unapata wakati mzuri wa kumshukuru Mungu na kuviombea zaidi kuvipata. Lakini kama sio vizuri, kama hivyo magonjwa, kifo, ajali, unaweza kupiga magoti zaidi mbele za Mungu ukamwambia na kuikataa hiyo roho, kwa sababu tunasema ile ni roho,
Ni roho ambayo ipo kabisa, kwamba unafunuliwa, unaona kwamba kama kuna roho zinakufuatilia, zinakupeleka mahali unagundua mapema Na unaweza ukakataa na ukafuta kabisa.
na unaweza kukataa. Aise. Kwa hiyo jamani, usiache kuomba, usiache kufunga. Ukipata muda wa kufunga, wewe funga na Mungu atakuonesha vitu vingi na vingi zaidi. Zaidi ya yote niseme asante sana mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana sana sana.
Asante. Asante sana. Nashukuru sana.
Karibu tena.
Asante.
Asante. Mpenzi mtazamaji unayenitazama wakati huu, niseme asante sana kwa kuwa pamoja nami katika kioo hiki namba 3 nilipokuwa na mtumishi ambaye alikuwa anaongelea mfungo, kioo ambacho kinahusiana na mfungo. Umejifunza vitu vingi na mimi nimejifunza vitu vingi. Nenda pale YouTube, andika KKKT Ebenezer Shinyanga, utufuatilie kupitia pale, ka like, ka comment, ka share kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia kama hauja subscribe au ndugu yako rafiki yako haja subscribe, mwambie asubscribe pale na sisi tutabarikiwa pamoja na yeye. Lakini tunapoenda mapumziko kidogo ili kurudi baadaye, ni kuache na hawa watu wanaotudhamini wanaitwa Sabena Food Tanzania, ambao wanakuletea mchele mzuri sana wa aina ya katani, wanakuletea unga wa sembe, wanakuletea unga wa dona. Lakini pia hawa watu wanafanya free delivery. Wanapatikana wapi? Ni Shinyanga mjini. Wapigie kwa namba zinazopita hapo chini, watakuletea mzigo wako popote ulipo, lakini pia mikoani wanatuma. Kwa hiyo usiache kuwatafuta endapo una mahitaji hayo unayahitaji kwa ajili ya familia yako. Asante. Na wakati huu tunaenda kuongelea habari inayohusiana au kioo cha wiki namba 4 kinahusiana na nini? Jumapili au ibada za Jumapili. Kanisa letu la KKKT Ebenezer Shinyanga mjini tunazo ibada mbili. Ibada ya kwanza inayoanza saa 12 kamili mpaka saa 2:30. Lakini pia kuna ibada ya pili inayoanza saa 2:30 mpaka saa 5 kamili za asubuhi. Ibada hizi waga zinakujia kupitia chaneli yetu ya YouTube ambayo ni KKKT Ebenezer Shinyanga. Ukienda pale utakuwa unatufuatilia vizuri na wewe utaweza kujiungamanisha pamoja nasi kupitia pale, na utakapojiungamanisha nasi basi usiache kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Sani tulianza na ibada yetu ya kwanza ambayo ibada hii ilikuwa na service nyingi ambazo zilikuwepo. Kulikuwepo na mahubiri, lakini pia kulikuwepo na wanakwaya. Kulikuwepo na kwaya ya upendo, waliimba vizuri sana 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 chini ya Mwalimu Martini. Kwa kweli huduma yao ni njema na Mungu azidi kuwabariki sana. Lakini pia washarika tunasema asanteni na Mungu awabariki kwa kujitoa na kuja kumshukuru Mungu kwa siku ya leo ya Jumapili. Lakini baada ya hapo tuliweza kushiriki pamoja ibada ya pili, ambayo ibada ya pili pia tulikuwa na kwaya mbalimbali, tulikuwa na mahubiri, tulikuwa na watoto, vitu vilikuwa ni vingi na vya kupendeza. Ya, tunaposema siku ya Jumapili waga ni siku ambayo ni ya kumpa Mungu muda. Tunajitoa kumpa Mungu muda katika kusikiliza vitu mbalimbali. Tulikuwa na mahubiri ambayo mahubiri yalikuwa yanaongelea kwamba ni baraka katika kuitikia wito. Ya, tunaposema katika kuitikia wito kuna baraka nyingi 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 ambazo Mungu anakuwa ameziachilia juu yetu. Na mtumishi wa Bwana leo mchungaji Tito ameweza kunena vizuri sana katika kuitikia baraka. Ameelezea unapata faida gani unapoitikia wito. Unapata baraka gani unapoitikia wito? Na amesema baraka zote zinatoka kwa Mungu na Mungu ndiye mmiliki wa baraka. Anapokuita itika. Usingoje Unangoja nini? Yaani kwa mfano, yani wewe umeitwa unangoja nini? Na ukiitwa unaitwa na sauti ya Mungu. Unangojea nini? Itikia wito ili uone baraka ambazo Mungu amekuandalia. Ametolea mfano Samueli. Samueli aliitwa akiwa mdogo sana. Akiwa mdogo sana aliitwa na alisikia hii ni sauti ya Mungu, na alipoamka aliitwa akiwa usingizini. Alipoamka akaenda kwa Elia kumuuliza, nasikia kitu fulani, na akasema hii ni sauti ya Bwana, hii ni sauti ya Mungu. Na aliitikia ule wito kwamba ile sauti iliyokuwa ikimuita. Na unaona ni nini kilimpata Samueli, ili kuweza kujua ni kitu gani kilichompata Samueli baada ya kuitikia ile sauti ya Bwana. Nenda akatufuatilie, nenda kafuatilie mahubiri haya ambayo yalikuwa yakiongozwa na mchungaji Tito YouTube. Andika KKKT Ebeneza Shinyanga na utaweza kupata mahubiri yote ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kuyaongelea siku ya leo. Lakini alienda katika neno moja au aliongelea hayo yote yaliongelewa katika mstari mmoja ambao ni Isaya, Isaya sura ya 6 mstari wa 8 ambao walikuwa unaongelea katika habari za kuitika. Anasema niite nami nitaitika. Utaitika vipi? Kwa matendo, kwa vitu ambavyo Mungu anavitaka. Anakwambia nataka kitu fulani, itika. Nataka utoe sadaka, toa. Nataka ujitoe kunitumikia, basi jitoe kumtumikia Bwana. Huo ndio wito ambao tunauongelea katika hali ya kimwili, na utakapomtumikia Bwana kwa kutii sauti yake, basi naye ataachilia baraka zake. Hayo ndio yalikuwa mahubiri. Mimi nimekudodosea tu mambo ambayo ya juu sana. Nenda kaangalie, then utapata mambo mazuri. Lakini pia ibada hii tulikuwa na baraka ya watoto. Watoto waliongea mistari mbalimbali ya moyo. Si unajua tena watoto wetu wamebarikiwa. Wewe mzazi unayetupatia watoto, Mungu akubariki sana. Watoto wetu wamebarikiwa, walikuwa wanasoma vizuri sana mistari ya moyo. Mistari yao ya moyo, watoto wanatiririka vizuri. Lakini pia siku ya leo tumeweza kusikia shukrani kutoka kwa viongozi ambao walikuwa wanasimamia ile siku ya Mikaeli na watoto. Watu ambao walikuwa kwenye kamati wameshikilia kamati ya Mikaeli na watoto. Kama mliona, watoto walikula, walikunywa, waliimba, walicheza, walifurahia siku yao sana. Ni kwa nini nyuma ya pazia kuna nini? Kuna watu ambao walikuwa wamesimama. Nenda pale kaangalie YouTube kwenye channel yetu pale, Utaona ni namna gani hawa watu walijitoa, waliweza kupambana mpaka watoto wakafurahia sikukuu yao. Lakini pia wameweza kuwafungulia watoto akaunti NBC. Kwamba wewe mzazi, wewe mwenye chochote unayetamani mwakani siku ya watoto ipendeze, siku ya watoto iwe nzuri kuliko ya mwaka huu, unaweza ukaweka chochote, sio tusubiri mpaka mwezi wa 9 ufike tuanze kukimbizana. Hapana, nenda kaangalie pale kuna akaunti yao ya NBC ambayo inaongelea Mikaeli na watoto, then toa chochote na watoto watasherehekea 2025. Lakini pia tulikuwa na kwaya ambazo zimeweza kuhudumu. Tulikuwa na kwaya ya usharika chini ya Mwalimu Isaac. Kwaya imehudumu vizuri, watu tumebarikiwa, na ukienda pale utaona wimbo wao wanaoimba siku ya leo. Ndugu yangu, mimi leo siimbi na leo siwaambii wimbo gani. Nenda pale YouTube andika KKKT Ebeneza Shinyanga, utaona wimbo gani ambao kwaya ya usharika wameweza kuimba na utabarikiwa na wimbo huo. Lakini pia zaidi ya yote, siku ya Jumapili ya leo tulikuwa na tatizo moja. Guess what? Tulikuwa tuna shida ya umeme. Imagine Tanzania ya leo unafanya kazi gani bila umeme? Hapana. Yaani mambo hayaendi. Just imagine simu yako izime siku moja. Unaweza utalala kweli? Yaani utaumwa. Yaani kwanza mimi niseme nitaumwa mimi simu yangu bila umeme. Sasa imagine ibada bila umeme. Na kanisa letu by the way ni kubwa, kwa hiyo bila umeme watumishi wanaumia sana kuongea kwa sauti kubwa. Na kanisa letu lina kitu kinaitwa automatic generator. Tupo katika msakanyo wa kutafuta generator ambalo ni automatic, ambalo lina cost almost Milioni 20. Na mpaka sasa tumejikongoja kidogo. Wewe unayenitazama, unayetamani hichi kipindi kiendelee kukuijia, lakini pia unatamani watu wa Mungu waendelee kupata ibada zikiwa live wakiwa huko mbali, sehemu mbalimbali, lakini pia tukiwa kanisani tusikilizane, watu waimbe vizuri, wachungaji wasitumie nguvu sana katika kuongea na katika kuhubiri. Basi toa chochote kwenye akaunti yetu hapo, na Mungu atakubariki sana sana kwa kuleta generator. Na utakapoomba mwambie, Mungu kumbuka ile pesa nilitoa kwa ajili ya generator linalotumika Ebeneza, na itatue shida yangu, naye atakutatulia tatizo lako. Lakini pia zaidi ya yote, kama unavyoona tuko ndani ya Tanzania, na Tanzania wakati huu imechachama kweli, Imechachama kweli. Tupo katika mwaka wa kuelekea kwenye uchaguzi, na sasa hivi tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Nini kinafata? Tunaongelea habari za kujiandikisha. Kuna watu ambao walikuwa hawaelewi. Mtu anajua kama mimi nina kadi ya mpiga kura nitaenda kupiga kura tu. Hapana. Hata uwe na kadi my dear, bila kujiandikisha hautapiga kura. Kwa hiyo ni nini? Tarehe 27 tunaanza habari za kupiga kura, tunawachagua mwenyekiti wa vitongoji, serikali za mitaa hizo naongelea. Utachaguaje? Utapigaje kura? Kwanza tunaanza na habari za kujiandikisha. Kwa hiyo huko mtaani watu wameshaanza kupita, serikali inapita inahamasisha kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. If it's your first time, wale ambao tumefikisha miaka 18, ndio mara yetu ya kwanza kwenda kujiandikisha. Na wewe ambaye una miaka 30, 40, 25, sio kwamba ulijiandikisha mwaka ule na sasa hivi inatakiwa ujiandikishe. Kwa hiyo twende tukajiandikishe kwa ajili ya kupiga kura kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali za mitaa. Jamani, kupiga kura kuna raha yake. Tunachagua viongozi wale ambao tunawapenda. Mpenzi mtazamaji, wakati huu niseme sitakuwa na la ziada, lakini siwezi kuondoka bila kuwaleta watu wanaonipa nguvu. Unaniona ninang'ala, watu wanaonipa ushujaa wa kusimama hapa, nao sio wengine ni Sabena Food Tanzania. Wanakuletea mchele mzuri wa katani, wanakuletea unga wa sembe, wanakuletea unga wa dona, lakini hawa watu wanafanya delivery, lakini usisahau wanauza kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Wanapatikana Shinyanga mjini, maeneo ya daraja la Mohamed huko Mshikamano. Kwa hiyo ukihitaji bidhaa hizi wapigie simu, watakuletea popote ulipo, lakini ukiwa mkoani au sehemu nyingine mbalimbali wanakutumia, wanafanya delivery. Usiache kuwatafuta pale unapohitaji bidhaa mbalimbali za nyumbani. Lakini pia usiache kutufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube, ikiwa ni jina ni moja, ni KKKT Ebeneza Shinyanga. Lakini nenda ka like, ucomment na pia usubscribe, bila kusahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Ulikuwa nami Jacqueline Jafis, lakini sikuwa peke yangu. Ni kuwashukuru watu ambao wako nyuma ya kamera. Niko na dadangu Monica, niko na dadangu Lecho, lakini pia niko na director wangu Dan Sibu, lakini pia zaidi ya yote tuko na watu wa sound, ya watu ambao wanaweka mambo sawa, akiwepo Maltini pamoja na Isaac. Hatutakuwa na mengi zaidi, ila nipende zaidi kutoa shukrani kwa mkurugenzi wetu Mchungaji Mkila Mweni, mkuu wa kanisa la Ebeneza Shinyanga hapa. Tuseme Baba Mungu akubariki sana zaidi na zaidi, na wewe unayenitazama uzidi kubarikiwa sasa na milele. Amina.